Kwingineko, hasara imewakodolea macho wafanyabiashara kutoka Siaya ambao biashara zao zinategemea wanafunzi. Hii ni baada ya taasisi ya elimu kufungwa. Kasim Adinasi anaeleza mengi kutoka Siaya.
Takribani taasisi tatu za elimu zimeweza kufungwa katika eneo hili la Siaya kutokana na amri iliyotolewa na serikali ili kwamba waweze kudhibiti usambazaji wa ugonjwa wa COVID-19 ambayo inasababishwa na virusi vya korona. Hili kwa njia moja au nyingine ninaenda kusababisha hasara kubwa kwa biashara nyingi ambao wanategemea wanafunzi walio katika taasisi hizi ili kwamba waweze kuuza bidhaa zao na vilevile huduma zao. Nimeweza kuzungumza na baadhi yao na walikuwa na haya ya kusema.
Imeleta shida mingi. Mwanzo tukiangalia saizi wanafunzi wengi wamerudi nyumbani. Kama sisi wafanyikazi pia wengine tunafaa kurudi nyumbani kwa sababu ya shughuli zetu zimesimama kidogo. Imeathiri shughuli mingi, naona maduka zinaendelea kufungwa, maana mingi zinategemea wanafunzi ndio wana benefit kwa biashara.
Kwa sababu sisi kama shirika la watu ambao wana ulemavu tumeanza mradi hapa wa maviosk na watu tumerent watu, na sasa biashara zitaathirika kwa sababu sisi pia hatutapata mapato ya kusupport nao wenzetu. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali ya kwamba ifanye juhudi chini na wananchi kwa jumla ili tumalize hii janga hii ambayo imetukujia saa hii.
Wanafunzi vilevile wameelezea hisia zao jinsi ambavyo ugonjwa wa korona umeweza kuhatarisha au imeweza kusababisha masumbuko katika masomo yao, wakisema kwamba wengi wao walikuwa wanatarajia kumaliza masomo mwaka huu, lakini kurudi nyumbani na masomo kusitishwa, hawajui watamaliza au watakamilisha masomo yao lini.
Tulikuwa tunataka tumalize hii semester tuende nyumbani. Sasa imechange term dates, hatujui tutarudi lini kusoma. Tulikuwa tumelipa rents huku nje, hizo rents zitaenda tu hivyo, inabidi turudi shule pia tulipe rent ingine. Corona ukweli imetuumiza sana.
Gavana wa eneo hili vilevile aliweza kuwahimiza wafanyabiashara na wale ambao wanahusika katika taasisi mbalimbali kwamba waweze kuhakikisha kwamba hali ya usafi umeweza kuimarika, kwani nishati waweze kuweka maji na vilevile sabuni ya kunawa.
Isn't it? Somebody's investment. We are encouraging the institutions that have invested that they also chip in. As much as we are going to make sure that the public have access to these things, the investment part should also be responsible.
Kutoka kwangu sina la ziada na kurejesha studioni. Niite Kasim Mwalimu wa Dinasi nikiwa eneo hili la Alego Usonga, kaunti ya Siaya.